Ili wa kwanza kupokea video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video, ikisha itatokea kengele hii, bonyeze pia. Asante. So karibu tena katika YouTube channel ya Mishen Town. Hii ni top 5 ya wasanii waliopo kwenye Golden Club, ndo swala lilonileta hapa. So wasanii wa Tanzania ambao tayari wameshafikisha streams zaidi ya milioni 100 na kutambuliwa na Boomplay kama masuperstar wanaopatikana dunia ya sasa kwenye mziki wa Bongo Flava. Naona kama Diamond Platnumz tayari ameshaingia kwenye Golden Club na kufikisha streams milioni 100. Pia Rayvanny naye ameshafanikisha kufikisha streams zaidi ya milioni 100 na kuingia kwenye Golden Club ya wasanii wanaopatikana katika jangwa la Sahara. Lakini pia Konde Boy aka Harmonize amefanikiwa kufikisha naye streams zaidi ya milioni 100 na kuingia kwenye Golden Club. Lakini pia kuna wasanii wengine ambao wanafuata hapa ni kama Zuchu, naye amefanikiwa kufikisha streams zaidi ya milioni 100 na kuingia kwenye Golden Club. Ni msanii wa kike pekee anayepatikana Tanzania na East Africa. Lakini pia namba 5 ni Mbosso, mnaweza kumuita Mbosso Khan, anayewaka na EP yake vyema. So wasanii ambao wako tayari kwenye Golden Club top 5 ndo hawa hapa, ambao kama umeona namba 1 kuna Diamond, kuna Rayvanny, kuna Harmonize, kuna Zuchu, kuna Mbosso. So hivyo sasa mziki wa Bongo Flava umekuwa ukikimbiza sana na Diamond Platnumz. So ongela sana, ongela nguli wa muziki kwa sababu umewabeba sana au umewainspire sana wasanii wa Tanzania ambao wamekuwa majiant kweli kweli, ikiwemo Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Mbosso na wengine kibao. So kazi ya Diamond imekuwa ni kubwa kinoma noma kwa kuwa inspire wasanii wa Bongo Flava na kuingia kwenye Golden Club. Lakini hamna siyojua kwamba Mwenyezi Mungu anapomuumba mtu lakini lazima ampatie kitu chake ambao ni kipaji alichonacho, na kama hutaweza kukitumia kipaji ulichonacho basi utakufa nacho. Ndio maana nazungumzia Diamond kuwa inspire au wasanii wakubwa ambao kama nimekutajia Rayvanny ambao ana tuzo mpaka ya BET, wakati hata yeye mwenyewe ana, wala msanii wa East Africa yoyote yule hajawahi kuchukua tuzo ya BET. So zote hizo ni juhudi za Diamond Platnumz. So ongela sana nguli wa muziki. Ukiangalia top 5 ya wasanii walioko kwenye Golden Club ni wasanii ambao waliopita tayari WCB na wengine wameshatoka na wakiwa wanaendelea kuwasha moto vizuri kabisa, hamna asiyojua moto wa Harmonize, Rayvanny. So wanakiwasha kinoma noma. So unaweza ukasema so kwamba huyu jamaa alikuwa anajipendelea kivyake kivyake, lakini tayari nguvu yake imeonyesha jinsi alivyoipawa, amewanyanyua kikweli kweli na wameweza kuwa wakubwa. So wewe una maoni gani kuhusiana na hichi alichokifanya? Lakini nataka nikutajie listi ya wasanii ambao wanaongoza kwa streams, lakini pia wadau mujibu kwa followers walionao wengi. Unaweza nikakutajia hapa na ukawaona mbele kwamba ni nani mwenye followers wengi, streams nyingi mpaka sasa. So tutaenda kwenda kuwataja. So nafasi ya kwanza ni Diamond Platnumz mwenye streams milioni 192. So akiwa anakimbiza kinoma noma. Wakati pia nafasi ya pili ni Vanny Boy aka Chui, wengine wanapenda kumwita Rayvanny. So ana streams zaidi ya milioni 153. So nafasi ya tatu si mwingine ni Jeshi, wengine wanapenda kumwita Tembo. So ne ukiona streams hapa na streams zaidi ya milioni 124. So nafasi ya nne ni mdada anaitwa Zuchu. Zuchu so ni mwanamke wa kike anayekimbiza kinomanoma akiwa na streams zaidi ya milioni 121, wakiwa wanafukuzana na Harmonize kidogo na wakiwa wanapishana kidogo. Lakini pia nafasi ya tano ambao kwenye Golden Club ni Mbosso Khan akiwa na streams zaidi ya milioni 107.
Wasanii ambao wako kwenye Golden Club wa Tanzania wanaowakilisha vyema mziki wetu wa Bongo Flava ambao tayari kwenye Audiomack, Boomplay na nani nyingine wanafanya vyema kinoma noma. So asante sana Diamond Platnumz kwa kuwainua wasanii hawa na kuweza kuwa majiant, kwa tayari washakuwa na kipaji Mwenyezi Mungu alichoumba nacho, lakini wewe umejitahidi kuwaonyesha kwamba mziki unaenda hivi, unakwenda hivi, na baadaye wamekuwa majiant, wanajiendesha wenyewe. Hamna siyejua Harmonize anavyofanya vizuri. So ametoka WCB akiwa ni wa moto kinoma noma. Rayvanny naye akiwa ametoka WCB akiwa ni wa moto kinoma noma, ambao Zuchu bado yuko WCB, lakini Mbosso pia bado yuko WCB, lakini hawa ndo wasanii wanaowakilisha vyema. So mimi ni Mishen Town, hakikisha una subscribe YouTube channel yangu. Asante. Ili wa kwanza kupokea video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video, ikisha itatokea kengele hii, bonyeze pia. Asante.